Naam, swala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kufunga ndoa, bwana harusi kumsomea kichwani bi harusi ni katika sunna? Naam, bila shaka imethibiti hadithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo akaipokea Abu Daud wa Ibn Maja wal Bukhari na wengineo kuhusu kumwekea mkono juu ya kichwa chake cha biharusi, wayad'u, kisha unamwombea dua, kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha tazawaja ahadukum, atakapooa mmoja wenu, mraatan, mwanamke, au ishtara khadiman, au akanunua mtumwa, falyakhudh binasiyatiha, basi amguse juu ya utosi wake, waliyad'u bilbaraka, kisha aombe kupata baraka, waliyaqul, huku akisema, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi, ewe Mola wangu na kuomba kheri yake na kheri kwa yale ambayo anatokana nayo. Kisha ataendelea, wa a'udhu bika min sharriha wa min sharri ma jabaltaha alayhi, na anajilinda kwako na shari yake na shari kwa kile ambacho atakokuwa nacho. Kwa hivyo hadithi ipo na imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii anamwombea bwana harusi bi harusi kabla ya kukutana katika swala zima la jimai la tendo la ndoa. Wallahu a'lamu wa ahkam.